Zilikuwa hivi. Amekata kwa sababu ya ndoto alizoziona. Hiyo ni moja ya sababu. Kule wanavyoonekana kuzimu. Amina. Oh, haleluya. Kwa hivyo wewe unajidai unapiga gitaa sana, keyboard sana, mwenzako alikuwa ananyoa zaidi hapo. Wala mimi mchungaji sijamwambia. Ila aliniambia hivi unavyoniona mchungaji, nakwenda kwa kinyozi nitakuwa vizuri, maana nimeona picha. Haleluya. Amen. Basi sema ni ile moja ya treni, ile moja ya jangwa na ile nyingine kwa ufupi. Karibu na mimi niko hapa pembeni yako. Bwana kuwezeshe. Hawa ni watu wako, na unapotamka minyororo inakatika, kamba zinakuwa. Kwa ufupi kabisa, au nianze hapo utaendelea? Jitahidi. Oh, haleluya. Amen. Ya kwanza alitokewa na malaika, hii ya treni. Lakini muonekano wa malaika alikuwa amevaa nguo nyeupe mpaka chini, kama kanzu mpaka chini, viatu ama miguu, nyayo hazionekani. Katika ndoto akasema naye, sema ulijifanya mjanja ya kwamba umetukwepa. Yeye alivyoona malaika alijua, alivyoona nguo nyeupe alijua ni malaika wa, na mkononi mwake alikuwa ameshika kama wanaita nini ile, kama ile labda wanaita rozari, na ameshika kachupa kama kale kale ambako aliwahi kuwa nako. Na baada ya muda mfupi akaona gari, akaona treni, akaambiwa sasa hii treni tunapanda. Hebu tamka basi kidogo, endelea. Oh, haleluya. Bwana kutie nguvu, kwa sababu tunahitaji kuwaponya hawa. Maana tunapowakemea na kuwaambia, mnadhani sisi hatukusoma. Tulisoma hata tukumbuki tulisoma nini. Havina maana tena. Amen. Nadhani hatukutembea duniani, tulitembea, wala huko tukotembea hatutaki kurudi tena, tunataka kwenda mbinguni. Oh, haleluya. Amen. Tamka. Amen. Ngoja niendelee. Sasa mimi siwezi nikayasema yote, si ndio? Baada ya hapo aliona mmoja, wakawa watatu. Wakawa wanampa ashike ile. Sasa sitaki kuita roho, nataka inaitwaje? Hata wengine wenzetu wanashika. Taslimu kachupa ambako alikaleta. Mnakumbuka kuna injili moja ilihubiriwa hapa, akaenda nadhani Yesu ndo akaja na kachupa tuka kale kale kamshika mkononi, panda kwenye treni. Kwanza kwa vile vitu na akagoma kupanda kwenye treni. Hebu sema basi kilichotokea. Hiki kilichotokea naomba nisikiseme mimi. Jitahidi. Haleluya. Ehe. Karibu, asante. Karibu. Tamka, uliona nini? Nini kilikuokoa?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, Yesu ndiye aliyeniokoa.
Amen.
Amen.
Endelea, jitahidi. Au itabidi siku moja nikae naye tu ichukuliwe maelezo na nini hapo ya eti. Endelea kidogo lakini.
Sema kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo niliona mwanga kama radi. Baada ya mwanga huu.
Hawezi kuruhusiwa kusema kwa sababu ya mwisho ana alama hapa. Ukimwangalia kidole gumba chake ya mwisho ana alama hapa, amekatwa. Wakati wanamfanyia huduma, angalia kilichotokea. Alitokea mara mtu mwingine mwenye nguo nyeupe, mwenye kanzu nyeupe. Alipomwangalia, nilitaka aseme yeye, lakini inabidi niseme tu mimi. Aliona sura yangu, aliona picha yangu, na akasikia maombi yale niliyoomba mwaka ule, nikiachia moto na mapepo yale kuungua. Akasema sawa, leo umetushinda, unajidaia huyo, lakini ipo siku hata kuwepo. Treni ikaondoka. Mara ya pili akapelekwa jangwani, alikuja kuchukuliwa na akaambiwa huku yule anayekuombea hafiki, na yeye akifika anakufa, na yeye akifika anafanyaje? Anakufa. Lakini huyo mtu aliyekuwa anamwambia baadaye akatoweka. Akaja mtu mwingine mwenye vazi jeupe na mshipi mwekundu, naye vazi lake hali chini linatembea, lakini amejifunika. Baadaye alipojifunua ikatokea sura yangu, alafu akawa anamwambia afanye vitu vya kipepo. Alipoona sura yangu akasema, lakini huyu ni askofu na naweza nikakubali. Baada ya muda ikatokea tena sura yangu nyingine katika hali nyingine ya kuomba na kukemea. Kumbe kuzimu inaweza ikajibadilisha kama malaika wa nuru. Ukapokea ukasema imetoka kwa Mungu, lakini na hata hiyo chale amechanwa hapa, amewekewa damu, amenyunyuziwa damu. Lakini kwanza ilikuja sura ambayo ni ya malaika wa nuru, na ile damu ilipokuwa inatoka alitakiwa anywe ile damu, lakini nguvu ya Mungu tena ikaja, mwanga kama radi. Anasema amesikia sauti inaomba, mtu anaomba sauti ya ajabu sana, akaachiliwa huru, lakini tayari ana madhara. Kwa hivi ile kusema hawezi kuongea ni kwa sababu kuzimu imemshika na haitaki asimame na kuwekwa huru. Msifanye mchezo. Wale aliokuwa anaona, alikuwa anaona kama nyie mlio wewe David, na wewe umeanza kunyoa hivi. Yeyote yule anayenyoa hivyo nilishasema apigi keyboard, apigi chombo chochote hapa. Huyu hapa si mnamuona? Na alikuja akasema, Bwana mchungaji, naona hata wengine wako kama hivi.